Tanzania, nchi ya milima na mabonde, mito na maziwa. Leo imepewa heshima ya juu, imeorodheshwa kuwa nchi yenye amani zaidi Afrika Mashariki kwa mwaka 2025 kulingana na ripoti ya Global Peace Index iliyotolewa na Institute for Economics and Peace. Imetangulia mataifa yote ya ukanda huu: Rwanda, Uganda, Kenya, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Imewekwa nafasi ya 73 kati ya nchi 163 duniani, hatua ya kujivunia kama taifa. Lakini swali ni moja, Tanzania imewezaje kusimama imara katika dunia inayotikiswa na migogoro? Jibu liko wazi, ni uongozi thabiti wa serikali ya CCM chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni uongozi wa hekima, usikivu na maridhiano. Ni chama kinachoweka mbele mshikamano badala ya mgawanyiko, kilichojenga hoja badala ya matusi, kilichoweka msingi wa utulivu hata pale misukosuko ya kisiasa ilipotikisa dunia. Chini ya uongozi wa Daktari Samia, Tanzania haijawa tu mahali pa utulivu, bali imekuwa nembo ya amani na matumaini Afrika. Leo hii tunasimama kifua mbele tukisema amani yetu si bahati, ni matokeo ya CCM iliyo makini.
Hey.
Hongera kwa viongozi wetu, hongera kwa Watanzania, na zaidi hongera Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tanzania ni ya amani.
Ili taifa.
Tanzania ni ya watu.
Sisi hatu
Tanzania ni CCM.
Wewe ndo unatudai mama.
KaziNaUtuTunasongaMbele.
Tutalilipa deni lako mwaka huu, tutakulipa Mama Samia.